Jambo la kwanza ni ushuhuda. Mwaka 2019 niliugua, mimi ni mgonjwa wa sukari. Niliugua kaenda Kagondo hospitali yetu ya jimbo, baadaye nikaa siku 3-4, wakanipeleka Bugando. Sasa Bugando wakaona hali ya mguu wangu kidogo ilikuwa inatisha. Nilifanyia operation siku ya kwanza, na baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, kisigino chote cha mguu ikawa ni shimo kabisa, mpaka mifupa ikaonekana. Baba Askofu Almatius alishuhudia na kuniangalia Bugando, Baba Askofu Methodius Kilaini, Askofu Roma na wengine. Sasa specialist wangu Dr. Koteta akachanganyikiwa, akawaita ma specialist wa mifupa watatu for the assessment. Wakasema hapa 50% kupona, 50% kukata mguu. Basi kwa ufupi nikamwomba Mama Maria na mashahidi wa Uganda. Baada ya muda mfupi nyama zikaanza kumea. Kwa hiyo sasa sina shida, sina wasiwasi, mguu wangu uko tu naendelea vizuri. Niko tuko hapo sehemu zetu, sehemu ya jimbo ambayo iliandaliwa na Askofu Timanywa, St. Oscar na mapadre wenzangu wanane, tunaendelea vizuri. Huo ni ushuhuda wa kwanza. Naomba na waombeni tuwe na imani kwa Mama Maria, hasa mashahidi wa Uganda ambao niliwaambia kwamba mimi naiji kila mwaka tangia 2001 Uganda Martyrs na mgongo. Sasa nikisema wakiukata mguu ina maana kwamba mtaacha kwenda kuiji. Basi nawashukuru sana.
Ni shukuru washamu maaskofu wetu, mapadre, watawa na waamini walei kwa kuhudhuria kwa kishindo hija hii ya leo. Hiyo ni alama tosha ya kisinodi, mshikamano na undugu kati ya majimbo yetu na kanisa zima. Nawashukuru waratibu wa hija jimboni, nawashukuru ofisi za jimbo zinazohusika na fedha na rasilimali. Nawashukuru mapadre, mafrateli, watawa, makatekista, viongozi wa waka na wakuu wote na vyombo vya habari. Kwa hao nasema asante. Nashukuru wafadhili wetu wa ndani na nje. Nashukuru mafundi na wadau wengine wanaoendelea kujenga kituo hiki na kukipa ubora zaidi na mvuto wa kimataifa. Nashukuru mapadri wote waliotoa huduma ya mafundisho na sakramenti kuanzia jana mpaka leo. Na washukuru wapamaji, na washukuru vyombo vyetu vya usalama, mapolisi na jeshi la akiba kwa huduma mliotupa. Nashukuru idara ya afya, na washukuru wote wanaokuja hapa kuiji kila siku. Na washukuru dekania ya Kyerwa ambayo inaundwa na parokia za Bugomora, Murongo, Isingiro, Kyerwa, Rukuraito na Karo, iliyoratibu hija hii na iliyoongoza liturujia ya hija hii tangu jana. Asante sana na Mungu abariki kwa hiyo kazi nzuri iliyofanyika. Pia tunashukuru kwaya kutoka parokia ya Rukuraito iliyotuongoza kwa nyimbo. Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Na kwa namna ya pekee napenda nimshukuru Mhashamu Askofu Methodius Kilaini aliyekuwa askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba na baadaye akawa msimamizi wa kitume Wa jimbo hilo. Namshukuru na kumpongeza kwa kustaafu vizuri. Tumpigie makofi. Baadhi yenu mfahamu, naomba atongee mbele mumuone, atupungie mkono na atusalimie. Nafikiri ni hija yake ya tatu au ya nne anakuja hapa kushiriki hija. Karibu baba.
Hii ni hija ya nne. Asante. Napenda kushukuru sana na napenda kuwashukuru wana Kayanga kwa kuwa pamoja nasi, wana Bukoba. Napenda kuwashukuru hasa kwa kuungana na sala zetu Askofu Jovitus Mwijage. Nawashukuru sana na nawashukuru na mapadre. Tumekuja watu 40 na kitu kwa hija ya leo, hivyo kuonyesha kwamba tuko pamoja nanyi na tunaendelea kuwaunga mkono nanyi. Karibu sana Bukoba kama kawaida yenu. Asante sana. Tunawashukuru vile vile na nani mapadre wa Kayanga, wakati wa askofu mlikuja nani.
Asante sana kwa kulipiza ukarimu. Namshukuru pia kwa namna pekee Master Mzee Vitus Francis Mwijage, na wakati huo na kumpongeza. Tumpigie makofi kwa kukubali kupokea majukumu haya makubwa ya kuliongoza jimbo Katoliki la Bukoba, na akakubali kuja kushiriki hija hii na kutuletea baraka. Karibu Baba Askofu, utusalimie na tupe baraka zako.
Mungu ni mwema kila wakati. Mhashamu Baba Askofu Almachius Rweyongeza wa jimbo la Kayanga, Mhashamu Baba Askofu Method Kilaini, askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba, itifaki zote zikizingatiwa, mimi napenda kutoa shukrani kwa Mungu na Mama Bikira Maria. Kabla ya kupata daraja la uaskofu, nilikuja kwenye jimbo la Kayanga, ndipo nilifanyia mafungo ambayo yaliniandaa kwenda kupata daraja la uaskofu. Na kabla sijaondoka kurudi jimboni, nilikuja hapa kwa Mama Bikira Maria nikamkabidhi yote ambayo yalikuwa moyoni, na Mama Bikira Maria ametenda. Ndivyo mnavyoniona, ndivyo Mama Bikira Maria amependa nionekane. Kwa hiyo ni shukrani kubwa kwa Mama Bikira Maria, na nimeona nije mwenyewe na mapadre kama Baba Askofu alivyokwisha sema, tumekuja kuiji kushukuru na kumwomba tena, kumkabidhi tena jimbo letu na utume wetu, na tumeleta baraka. Ninaomba niwapatie baraka sasa hivi kama Baba Askofu alivyosema. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.
Makofi. Nimesikia wenyewe ushuhuda kutoka kwa Baba Askofu jinsi tulivyompokea hapa Kayanga kwa maandalizi ya kupokea majukumu makubwa na jinsi alivyokuja hapa kuishi siku nzima Kaadhimisha misa pamoja na mahujaji wengine aliyowakuta. Kwa hiyo tunakushukuru sana na kuendelea kukupongeza. Tunashukuru kundi kubwa la mapadre kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Wamesema idadi ni zaidi ya 48. Wasimame tena tuone, tutumie mkono. Wamejaza upande huo. Asante, karibu tena. Tunashukuru sana na hiyo kwa kutuletea hizo baraka na ushirikiano mzuri tulio nao kati ya UMAWATA Kayanga na UMAWATA Bukoba. Tunashukuru na kuomba tena kwamba Septemba 14, 2024 itakuwa ni hija pale Kalvario Kanyungu, Dekania Karagwe, itakuwa zamu kuratibu. Na mwaka kesho Februari 11, 2025 ambao umetangazwa mwaka mtakatifu na Baba Mtakatifu Francis, hija hapa Lurdi Bugene itakayoongoza hija hiyo ni dekania ya Bugene itahusika kuratibu. Dekania kupitia dekano wao inaratibu shughuli zote zikiwemo mafundisho, wakati wa mkesha, maungamo, matangazo, liturujia na kadhalika, kwa kushirikiana na mratibu wa hija jimbo. Pia dekania inahusika na maandalizi, iwe inayohusika na maandalizi iwe inajitahidi kuacha alama kama konokono, mfano kuchangia ujenzi, kununua vifaa na kadhalika kwa kituo cha hija husika. Kwa hiyo msitoke kama mshale ambao unapopita angani hawachi alama au kumbukumbu yoyote, mwingine konokono. 17, namshukuru Baba Dekano wa Dekania ya Kyerwa na Paroko Isingiro Padre Shubira kwa tafakari aliyotupatia katika adhimisho hili. Na mwisho wa shukrani, nashukuru mahujaji wote kwa kuitikia mwaliko na kuja kwenye mkesha jana na kuja leo. Pili ni malengo ya mbeleni. Malengo ya mbeleni yako 12, naomba myasikilize kwa sala na mengine tutayafafanua kwenye vyombo vya habari. Na tatu ni baadhi ya changamoto. Changamoto ziko 6 na hizo nitazitaja kwa ufupi. Ya kwanza, baadhi ya waamini kutokuwa na moyo wa kujitolea, wanatanguliza pesa kwanza. Changamoto ya pili, kutokuwa na pesa za kutosha kuendeleza vituo vyetu vya hija kwa kiwango kinachotakiwa. Tatu, wafugaji kuchungia ng'ombe, mbuzi na kondoo maeneo ya hija. Nne, uchomaji ovyo wa moto hasa kule Kanyungu. Tano, mabadiliko ya hali ya hewa. Sita, uchafuzi wa mazingira, kutupa ovyo chupa za maji na soda, karatasi ya pipi na kadhalika.